Karibu, karibu.
Habari za siku rafiki yangu.
Ah, nzuri kabisa.
Hamjambo kabisa.
Hatujambo.
Habari za hapa.
Tunamshukuru Mungu.
Za siku nyingi rafiki yangu.
Salama kabisa kabisa.
Za toka siku ile.
Ah, salama.
Ah, nimekuja kwako hapa, nimekuja na toa shukurani.
Asante, karibu sana.
Na kushukuru kwa sababu siku ile nilikuja nikaomba ushauri wako.
Ndiyo, ndiyo.
Nimeshaufanyia kazi.
Sawa kabisa.
Namshukuru hata sasa naona shemeji yako yuko vizuri.
Ese?
Eh.
Safi kabisa.
Kwa hiyo nakushukuru sana kwa ushauri wako mzuri, nimeufanyia kazi na tayari naona shemeji yako yuko vizuri, yaani yuko mimba.
Eh,
Eh, ubarikiwe sana.
Mungu ni mwema.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kabisa kabisa kabisa.
Hata kwangu mimi naona sasa hivi iko furaha pale nyumbani sasa hivi.
Eh, eh.
Hata pale mitaani kwangu sasa hivi hata majirani sasa hivi hawanisemi kama zamani.
Eh, make kwa umri ulionao kukaa bila mtoto kwa kweli, yani mimi nilishangaa, niliona kama labda kulikuwa na karaana fulani hivi, mpaka nilianza kushangaa kwamba huyu mwenzangu huyu vipi, ana shida gani? Ndio maana nikaona nikushauri uende utafute mtaalamu.
Hata mimi na ushauri wako niliuchukulia maanani kwa sababu niliona wewe ndugu yangu wa jirani sana.
Mm.
Kwa hiyo na mimi nikachukua uamuzi huo.
Sawa kabisa,
Kwa kweli namshukuru Mungu, kiwango yuko vizuri. Sasa hivi hata pale nyumbani kuna amani na furaha.
sawa kabisa.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Kuwa na ushauri mzuri.
Ila Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo.
Kadege.
Anyama.
Ah, Bwana Masatu.
Hey. Ah, Marunde.
Ndio, ndio.
Hey.
Nakuona bwana.
Ah, sasa hivi unaniona naona nimeivisha mwaka huu sana.
Ah, mavuno yamekuwa mengi.
Sana.
Umepiga junia ngapi sasa?
Tano.
Tano.
Na mengine kama unaona hapo hivi.
Ah.
Mm.
Sasa Bwana Masatu, mimi nilikuwa na shida na msukule.
Mm. Una shida?
Msukule ukanilimia shambani kwangu.
Ah ah, hujafikia vigezo vya kumiliki wewe msukule.
Kwa nini ndugu yangu makati wote ni wanachama?
Ah ah. Misukule ninayomiliki mimi. Ndio maana nifanyia kazi. Alafu kesho kuna kazi naenda kufanya sehemu. Sawa, shambani kwangu. Sijamaliza kuvuna mahindi, unaona kabisa na sasa hivi na gunia moja tu. Sawa. Kwa hiyo kwanza wewe mwenyewe hujafikia.
Ah.
Mm.
Umeamua kuninyima misukule, nenda kumwambia mkuu.
Nenda kamwambie.
Tutakutana kwenye kikao.
Wewe hujafikia.
Tutakutana kwenye kikao.
Ndio, lakini hujafikia.
Mimi naenda.
Oh, msukule msukule sinaweka uwe wako. Jinga nini? Nilikuulia mimi.
Ina maana hunioni?
Msamehe dada.
Aha, kumbe ni wewe kitoweo.
Unamaanisha nini?
Usijali mama, kwa sababu wewe ni kitoweo chetu. Utanielewa tu siku zikifika. Kioni kwanza. Pisha nipite huko.
Karibu tupo Mpelwa.
Asante Dakila. Sasa Dakila,
Naam.
leo ni siku ya tatu, haujaonekana kwenye kikao. Umepatwa na nini?
Ah, naumia.
Unaumia nini?
Kwani wewe hujaambiwa kutoa chochote?
Dakila, yaani safari hii mimi ndo nilikuwa natoa tena, nimeshatoa ndugu zangu wote, nimebakiza tu ndugu ninaowapenda. Dakila, yaani natembea mpaka nalia, yaani na mawazo kweli.
Ah, mimi nimeambiwa nimtoe mwanangu. Mtoto mwenyewe ni naye mmoja mwenyewe tu, yaani mmoja peke yake. Alafu ndo naambiwa nimtoe kweli? Naogopa, mi naogopa, najuta kuingia kwenye hiki chama. Najuta Mpelwa. Ah, mi najuta Mpelwa, mi najuta.
Hapana Dakila, usilie. Mimi mwenyewe hapa nilipo ninawaza. Usilie dada, usilie.
Mi najuta kwa nini lakini? Ndio maana siji kwenye vikao Mpelwa.
Hapana Dakila, usilie. Hata mimi mwenyewe hapa natembea ninalia, yaani kila siku.
Naogopa Mpelwa, naogopa. Nafsi inanisuta Mpelwa. Mtoto mwenyewe mmoja peke yake, peke yake.
Basi nyamaza, usilie. Yote ni majaliwa ya Mungu, make tulitaka sisi wenyewe. Mimi mwenyewe ninawaza kweli dada, ninawaza.
Sina jinsi, sina namna yoyote.
Shoga yangu, yaani mimi nimeshatoa ndugu zangu wote wameishako.
Niambie shoga yangu.
Alafu sasa hivi imekaribia zamu yangu ya kutoa kafara. Sijui nitamtoa nani, bakiza tu ndugu ninaowapenda.
Shoga yangu sote sana. Kwa sababu kila yeye ambaye kutoka kafara amekimbia. Kwa sisi nao kuja kama kutoka kafara, tugome hadi kila atoe.
Kumbuka yule mkuu alivyo mkali. Ukimbie na wewe tena? Mimi siwezi kukimbia.
Shoga yangu hapo utafanyaje na umekaribia kutoa?
Yaani hapa ninawaza.
Samehe.
Kijana, na hapo kufanya nini?
Nilikuwa napita naenda nyumbani.
Hapo kuna njia.
Nilikuwa napita tu nakatiza hapa naenda kwa mama nyumbani. Sijaona kitu.
Kwa nini unapenda mambo yangu?
Nilikuwa naenda nyumbani.
Huu uongo utakuponza. Umesikia nini?
Samehe.
Nakupa adhabu. Je, adhabu inakufaa?
Nisamehe. Mm.
Hilo ndo dawa lako.
Hey! Umemkomesha wambea ndio wanakomeshagwa hivyo hivyo.
Raundi ijayo.
Kweli?
Leo.
Hey! Watajua na bado.
Na sasa hivi sina mtu.
Kweli?
Chaptu.
Kweli unawaweza wewe?
Mtu Yaani hichi kijiji nataka tukitawale.
Kweli?
Aya.
Umemuweza, yani ameenda.
Hey! Acha basi.
Yaani huko. Yaani huko sasa kutana na mashoga zake. Hata aongee umbea wote.
Umekuaje?
Twende shoga yangu.
Mke wangu,
Naambia mume wangu.
nishakwambia umeshachoka, uniachie hii kazi ni unafanya mimi.
Sasa mume wangu hukuwepo, nani angefata maji?
Leo nimekupa taarifa, siku nyingine unaniambia mimi nakusaidia. Sawa?
Haya, nimekuelewa mume wangu.
Sawa.
Wewe Fadhili, shida nini? Mbona hakuna kitu? Shida nini? Umekuweje? Umekuweje? Mbona mimi jamani wewe.
Mwanangu Mariamu,
Abema.
mbona una mawazo hivyo tangu jana?
Unajua nini mama? Jana kipindi naelekea kisimani, nilifika kisimani nikaa nasuuza ndoo. Akaja dada mmoja hivi mrefu alafu mwembamba. Sasa ile bahati mbaya nikamwagia maji, lakini ile mdada yani aliniambia maneno ya kushangaza sana.
Maneno gani hayo tena mwanangu?
Yule mdada aliniambia mimi ni kitoweo.
Kitoweo?
Ndio.
Akakwambia we kitoweo?
Ndio.
Akiwa anamaanisha ya kwamba?
Sasa sielewi kwamba alikuwa anamaanisha nini.
Kwa hiyo kosa lako ni kumwagia yale maji tu?
Ndio.
Ndio akakwambia we kitoweo?
Ndio.
Umesema mrefu mwembamba? Alafu mweusi kidogo?
Ndio huyo huyo, unamfahamu?
Sura kama inakuja. Sio kusema namfahamu sana. Ila usiwe na mawazo mwanangu, sawa?
Sawa.
Usiwaze sana. Hilo jambo lisikufanye ukawa unahuzunika masaa yote, sawa?
Sawa.
Ehe. Usiwe na huzuni kiasi hicho mwanangu, sawa? Kuwa na amani.
Sawa, nimekuelewa.
Usiwaze sana mwanangu, sawa?